Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update ambazo zinaongelewa sana mitandaoni. E bwana, tuna Hamisa Mobetto hapa na tunakumbuka kwamba juzi Hamisa Mobetto aliweza kudondosha jumbe 5 kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo kila mmoja alibaki anashangaa na kujiuliza nini ambacho Hamisa Mobetto amekipata au kimempata. Na tunakumbuka Haji Manara alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimtakia pole dada yake, kwa sababu Haji Manara ni kakake Hamisa Mobetto. So akamtakia pole na kumwambia kwamba right, kama usingekuwa ndugu yangu wa damu ningekuweka ndani nikakuoa mwenyewe, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba mapenzi yanamtesa Hamisa Mobetto. Na mwanaume ambaye maybe alikuwa naye katika mahusiano au yuko naye au waliopita wakina Diamond, wakina Majizo, maybe ndo alikuwa analalamikia. Hatujui nini ambacho kilikuwa nyuma pazia. Sasa Hamisa Mobetto hakuishia hapo, bali pia ameendelea kutuonesha kwamba kuna kitu ambacho bado kinamzonga katika maisha yake, na inavyoonekana ni mambo ya kimapenzi. Hamisa Mobetto ameweza kudondosha ujumbe mrefu kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unatia huruma kwa kweli, unatia huzuni, na kila mmoja amebaki anashangaa ni nini ambacho Hamisa Mobetto amekipata. Sasa nitaenda kukusomea ujumbe kama ambavyo ameuandika mwanadada Hamisa Mobetto. Kwanza ameanza kwa kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba ukifika wakati wa kuachana sio lazima mgombane. Ukifika wakati wa kuachana sio lazima mgombane. Hivyo ndivyo alivyoanza na kuendelea kwa kusema kwamba kuna wakati inabidi uachane na mbia wako au business partner wa biashara ambaye mlipanga mfike mbali sana. Anasema kuna wakati inabidi uachane na bosi wako ambaye ndiye alikusaidia kukufundisha kazi hapo mwanzo. Kuna wakati inabidi uachane na mtu uliyekuwa unampenda sana na ulidhani utakuwa naye kwa muda mrefu. Kuna wakati katika maisha yako utalazimika uachane na watu, ofisi na vitu vingine kadha wa kadha. Ukifikia wakati kama huo, kuna mambo ya kuzingatia. Moja, sio lazima uanzishe ugomvi na unaoachana nao. Unaweza kuachana kwa heshima na utulivu tu. Kumbuka, kuachana sio vita. Mnaweza kuachana na maisha mengine yakaendelea. Sio lazima wageuze maadui au wageuze adui wale ambao umeachana nao au waliokuacha, au sio? Manake ni kwamba hapa mwanadada Hamisa Mobetto kwanza anachomaanisha ni kwamba unapoachana na mtu sio lazima kugombana naye, au sio?
Yeah, sio lazima, sio adui. Unajua kuachana sio adui kiukweli.
Kweli.
Kwa hiyo ni ujumbe fulani ambao anawahamasa watu wale ambao wanaachana afu unamchukia mtu, si ndio hivyo?
Ya, unamchukia mtu.
Unamchukia au anakuacha afu unamchukia tena aliokuacha, unaona?
Yeah. Ndio maana anasema kwamba mambo ya kuzingatia ambapo ukiachana na mtu, anasema kwamba sio lazima uanzishe naye ugomvi na kwamba sio lazima uanzishe ugomvi na unaoachana nao.
Yeah.
Unaweza kuachana kwa heshima na utulivu. Kumbuka kuachana sio vita. Mnaweza kuachana na maisha mengine yakaendelea. Sio lazima uwageuze adui wale ambao unaowaacha au waliokuacha. Anaendelea kwa kusema kwamba maisha yana majira na kila mtu anatakiwa kuwa mahali fulani kwenye majira tofauti. Mbili. Manake sasa ni mbili kwamba vitu vya kuzingatia ambapo unaachana na mtu, au sio?
Yeah.
Cha kwanza ndio hii hapa hivi kwamba usianzishe ugomvi na wala usimfanye adui mtu ambaye unaachana naye.
Kabisa.
Anasema mbili, pokea maumivu na yakubali. Haitasaidia kutokubali uhalisia. Unaona kwamba unatakiwa upokee, ukubaliane na jambo kwamba bwana mimi kimenitokea hiki, mimi nimeshaachwa, basi inabidi
Kabisa. Yaani kwamba sasa mimi nimeshaachwa. Basi nafanyeje sasa? Inabidi nikubaliane na hali kwamba nimeachwa sasa, hata kama haiwezi kubadilisha uhalisia kweli.
Kweli.
Kwa hiyo ni mjumbe fulani ambao yani kiukweli unagusa kila mtu, yani kifupi, yani unamgusa kila mtu.
Anaendelea kwa kusema kwamba kuna mtu anasema kama mtu kaamua kuondoka hakuna namna, haitakusaidia kukataa uhalisia, badala yake jipange kwa hatua inayofuata. Unaona kwamba inabidi sasa hiyo ndo sheria namba 2.
Namba 2.
Ya kwanza ndo kuachana kwa utulivu, lakini ya pili inabidi ukubali uhalisia. Unajua kuna wengine ambao wanaachana au unamwacha mwenza wako au mpenzi wako au bosi wako au nani, lakini hukubali uhalisia.
Ya, unajua maana inafikiaga hatua unasikia kwamba kuna mtu fulani kaachwa afu kajinyonga, kafanyaje, kwa sababu ni ile kwamba sasa mimi nimeachwa nitakuwa na nani tena, unaona?
Kweli.
Unajua sometimes unapompenda mtu, yani always kupenda bana mtu, Yaani unampenda, kwa hiyo unajikuta umemweka moyoni.
Kweli.
Kwa hata kama akija kukuacha afu unakuta amekuacha yani ghafla tu yani unaona. Kwa hiyo lazima uwe na maumivu ya hatari. Lakini sasa hapa Hamisa Mobetto anatushauri kubali uhalisia, nimeachwa, sasa nifanyeje?
Kweli.
Au tumeachana. Kwa hiyo inabidi ukubali situation yenyewe iliyotokea, afu maisha mengine yaendelee.
Anasema namba 3, usilazimishe kuonesha ubaya kwa unayeachana naye. Usilazimishe kuonesha ubaya kwa unayeachana naye. Kumbuka mafanikio ya unakokwenda hayajabebwa na watu kujua ubaya wa unayeachana naye, bali yamebebwa katika dhamira safi na unachokwenda kufanya. Kwamba usilazimishe kuonesha ubaya kwa mtu ambaye amekuanza, kwa sababu anasema kwamba mafanikio ya unakokwenda hayajabebwa na watu kufahamu ubaya wa uliyeachana naye, bali yamebebwa kwa dhamira safi na unachokwenda kufanya, au sio?
Ubaya kwa mtu aliyekuacha, ameachana naye. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo anaendelea kwa kusema kwamba hakuna umuhimu wa kumpaka matope unayeachana naye.
Kabisa.
Huu ni ujumbe ambao mwanadada Hamisa Mobetto leo kaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ametoa mambo matatu ambayo mtu anatakiwa kuyazingatia anapoachana na mtu. Anasema kuna wakati ambapo kila mtu ana face mambo ya kuachana. Utaachana na rafiki, utaachana na mpenzi, utaachana na bosi, utaachana na ofisi, utaachana na kazi.
Na bosi. Yeah, kweli. Kwa sasa of course huu ushauri bana sana, kakaa akaandika, akafikiri, akaandika vitu vya maana sana.
Naona hapa sasa watu wanaanza kuhusisha na mapenzi bwana, kwamba ukizingatia na nikirudi nyuma naona kweli mwanadada Hamisa ni moja kati ya warembo ambao wameachana na Diamond kwa roho safi.
Yeah, moja kwa moja kwamba yeah, kabisa.
Ukizingatia ndo mtu ambaye hadi sasa hivi kwenye bio ya mtoto ambaye ni Dylan, mtoto wa Diamond, pamoja na yeye kuna jina la Diamond na la mama, au sio, na la Hamisa. Lakini kwa Zari ni mwanamke ambaye kwenye bio za wale watoto hamna jina la Diamond.
Hamna jina la Diamond.
Tukija kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch, naye vile vile baada ya kuachana na Diamond alifuta jina la Diamond kwa yule mtoto akaandika Tanasha Donna Son, au sio?
Tanasha. Ya ujumbe huu bana, kifupi tu ujumbe wa Hamisa Mobetto.
Kwanza alichokiandika mimi nahisi anakifanya.
Ya kweli. Anaishi katika kitu alichokiandika. Unajua mtu akitoa, unajua yani ubongo unavyokutuma kwamba nifanye kitu fulani, mimi naamini unavyoishi hivyo. Umeona?
Kweli, kweli.
Kwa sababu kama amefikia hatua kuandika, unajua ujumbe sio hajamwandikia mtu mmoja, hajaandikia jinsia moja, yani kaandika kwa watu wote.
Kweli. Kweli.
Kwa hata kama sisi wanaume, kama imekutokea umefanya kitu fulani, inabidi ukubali, kwa sababu kuna sisi wanaume kuna kuachwa, kuna wanawake wanaachwa.
Kweli.
Kwa hiyo inabidi ukubaliane.
Kweli.
Yani ujumbe bana, kikweli ni ujumbe mzuri sana.
Kweli.
Sana yani.
Naona hapa Wema Sepetu akaja akaweka malove love na makopa kama yote. Hamisa Mobetto akampiga bonge la busu, bonge la kiss. Na unajua mwanadada Wema pamoja na Hamisa ni washikaji, Ni marafiki wa muda mrefu sana.
Sana.
Ndio maana hata Wema Sepetu alipokuwa alikuwa na event fulani hivi ya ni yeye pamoja na waandishi wa habari. So aliweza kuulizwa kwamba umekuwa rafiki wa Hamisa Mobetto na vipi utakuwa rafiki wa Tanasha, eh? Kwa sababu Hamisa Mobetto alishawahi kudate na Diamond, au sio?
Yeah.
Sasa utakuwa rafiki pia wa Tanasha? Akasema kwamba hapana, mimi huaga siishi na kama hatuna ukaribu na mtu yoyote, au sio?
Yeah.
Tutakiwi kulazimisha au kuforce urafiki, au sio?
Siwezi kuforce, yeah.
Lakini ni mwanadada ambaye hana kinyongo kabisa, licha kwamba Hamisa Mobetto aishatoka na mpenzi wake na nini, lakini anasema kwamba Hamisa Mobetto amemfahamu kabla hata hajadate na Diamond, au sio?
Nachukulia poa. Hajadate na Diamond kweli.
Kwa hiyo mambo kama hayo. Naona Mwijaku hapa, Mwijaku pia ni mshikaji wake sana na Hamisa Mobetto. Akaja akasema kwamba chini yake akaweka vimoja fulani vya kunyosha mikono kama amekubali ujumbe. Kuna mwingine akasema kwamba oh yes, akaweka vimoja fulani vya kukubali kwamba anamshika mkono Hamisa Mobetto, yani kama watu wanakubaliana hivi, au sio?
Kabisa.
Hamisa Mobetto akasema kwamba hey beautiful, alafu akamlamba busu. Kuna mwingine hapa anasema kwamba thank you mama, ujumbe wako umefika, umenifikia wakati sahihi. Mnavyoonekana ni kwamba huyu naye pia alikuwa katika changamoto ya kuachana na mtu, kazi nini,
Alikuwa katika changamoto ya kuwa vitu kama hivyo, labda kazi kafukuzwa, akafanyaje vitu kama vile, unaona. Kwa kikweli ujumbe una inspire, yani unatia ulipokuwa umekata tamaa, unaamka tena.
Yeah.
Unasema kumbe nitakuwa maisha endelee bana, kwa sababu huyu hapa bana tumekutana naye ukubwani bana, hata kama tumekutana utotoni basi kuna maisha mengi tutakayoendelee.
Yeah, na ukiangalia hata jinsi ambavyo mwanadada Hamisa Mobetto aliachana na Diamond, ndo hivi hivi, hakuachana naye kwa ugomvi, hakuachana naye kwa shari, alimwacha taratibu taratibu kwa upole na upendo.
Nimeachana naye itabidi nikubali. Yeah, kweli. Ni mtu ambaye ana chuki sana.
Yeah? Yeah, of course.
Hata ile kipindi kile imesambaa kama voice note, zile voice note kwamba anataka kwenda kumloga Diamond, mara imekuwaje nini. Ni mtu maneno fulani alizuka nini, familia yake na Diamond akamwandama, lakini mdada Aitulia.
Yuko cool yani.
Kuongea mambo machafu nini. Ndio hivyo, of course ni mwanamke mmoja ambao nimeona mwanamke ambaye anajielewa sana, Hamisa Mobetto.
Sana sana sana. Kuna mwingine hapa anasema kwamba nitafanya kazi tukikaribia kuachana. Kwamba nitafanyia kazi tukikaribia kuachana, maana yake huu ujumbe sasa hivi ngoja kwanza uwepo kwanza. Akikaribia kuachana na mwenza au kazi au nini?
Anarudi kwenye post ya ya Hamisa Mobetto.
Ya Hamisa Mobetto.
Kwa hiyo Hamisa akiwa ameshaifuta sasa Atakuja kwetu.
atakuja kwetu.
Na utaingia 2GETHER online utaikuta. Yeah.
Naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Dada mimi sijamaliza kusoma lakini utakuwa umeongea point tupu huko. Kwamba hajamaliza kusoma ujumbe, lakini anasema kwamba utakuwa umeongea tu point.
Of course ni mrefu sana. Unajua Watanzania ni Yeah. Unajua Watanzania sio gani wavivu kusoma.
Sana, sana.
Yaani ukiona kitu hata message umetumiwa labda unatoa taarifa kwamba itakuwa alafu mwishoni ukasema kwa umesema hivi nimekuwekea hela mezani milioni 10. Kwa hiyo ukamwandikia ile message ile refu la ovyo ovyo alafu mwishoni kule hela iko mezani milioni 10. Au anaweza kaskip asisome. Yaani Watanzania wavivu ndio maana nasema ukitaka umfiche Mwafrika maarifa weka kwenye maandishi.
Kweli.
Watu hawafuati sana. Hii kaandika ujumbe mzuri sana.
Kweli.
Yeah.
Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.